Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo. Lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Alfatah TV Online pekee.
Habari mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu katika kipindi cha Polisi Wetu, kipindi ambacho huwa tunajifunza mambo mbalimbali kutoka katika jeshi letu la polisi. Na kipindi hiki huwa kinakujia kila siku ya Jumanne saa 11 kamili za jioni. Na mwongozaji wa kipindi hiki ni mimi Nuru Mangi. Na leo hapa studioni kwetu tumetembelewa na Inspector Vincent Innocent. Huyu ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto kutoka mkoa wa Kusini Unguja. Karibu sana.
Nashukuru.
Na mezani mwetu leo mtazamaji, mada kuu tulionayo ni athari za udhalilishaji wa mitandao, ambaye leo hii tutazungumza na Inspector Vincent. Kama nilivyokuambia kwamba yeye ni mkuu wa dawati la jinsia kutoka mkoa wa Kusini Unguja. Kwanza kabisa, Inspector Vincent, tunahitaji tujue kwamba mtandao ni nini. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, mimi ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja, na mada yetu ya leo ni uzalishaji kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakajua kwanza mtandao ni nini. Tunaposema mtandao, maana yake tunakusudia au tunazungumzia ni ile mitandao ya kijamii au ni yale makosa ambayo yanafanyika kwa kutumia njia za kielektroniki, ambao kwa mfano kupitia magrupu ya WhatsApp, Twitter, Facebook, barua pepe, zote hiyo ndio tunasema kwamba ni mitandao ambayo watu wamekuwa wakitumia kwa sasa hivi kama ni njia kubwa ya mawasiliano. Naam.
Na tunaposema kwamba athari za udhalilishaji wa mitandao, athari za mitandao ni zipi?
Okay, asante. Athari za uzalishaji kwa njia ya mitandao tunaweza kusema kuna nyingine zimekuwa zikifanana zile athari za ambazo tumezoea ambazo zinafanyika nje ya kimitandao, isipokuwa ni jinsi gani zinamwathiri mtu, si ndio?
Ndio.
Hapo ndo tunakuja kutofautiana, lakini pia jinsi gani mtendaji wa ule uzalishaji anavyotenda. Kwa hiyo tukisema athari za uzalishaji wa kimitandao, kwanza ziko za aina nyingi, lakini tutaweza kuangalia miongoni mwake. Kwa mfano, kuna uzalishaji wa kisaikolojia. Huu ni uzalishaji ambao mtu anaweza kafanyiwa kwa njia ya mtandao, lakini ukaja ukamwathiri kisaikolojia. Kwa mfano, mtu anamshambulia mwenzake, anaandika, anaingia kwenye ukurasa labda wa Facebook, anaandika matusi, si ndio? Ambayo matusi hayo yamemlenga mtu fulani. Kwa hiyo yule mtu atakapoingia kwenye mtandao akahisi kwamba kuna maneno machafu ambayo yameandikiwa ndani ya ukurasa wa Facebook, tayari kile kitu kitamwathiri kisaikolojia, si ndio?
Ndio.
Kwa atakuwa ameathirika kisaikolojia moja kwa moja.
Ndio, ndio.
Lakini pia kuna kukashifu, kwamba mtu unamkashifu kupitia mtandao, unaweka vitu. Kwa mfano sasa hivi kuna mtu ana edit, si ndio? Anaweza akakuedit ile mara akakuweka vitu ambavyo havipo na ambavyo wewe mwenyewe ukiviona utaona kama ule utu wako umepotea.
Havina uhalisia wako. Ndio.
Wale wataalamu wa mambo ya photograph na nini na jinsi ya kutengeneza, ambao kwa hiyo utajikuta kwamba ile thamani yako, ile hisia zako zinabadilika. Kwa hiyo unasema kwamba amekudhalilisha au amekufanyia ukatili, lakini ambao wote kwa wote unajikuta kwamba unarudi kwenye ukatili wa kisaikolojia, si ndio? Lakini pia kuna ukatili wa kijamii, kwamba kuna vitu vimefanyika kupitia hii mitandao, lakini mwisho wa siku vinaleta madhara mpaka kwenye jamii ambayo wewe mwenyewe unaishi. Kwa mfano tunasema kwamba kila binadamu ana ile privacy, ana ule utu wako ambao hataki mtu mwingine aufahamu, si ndio?
Nafahamu.
Kwa hiyo mtu anaweza akachukua zile taarifa zako za ambazo ni siri, hukutaka mtu mwingine azijue, akaziingiza kwenye nini?
Ajue.
Kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Kwa hiyo unajikuta kwamba Ile jamii ambayo utaingia kwenye ule ukurasa au ambao watapata zile jumbe kupitia hiyo mitandao ya kijamii, wataanza kukuona ndani ya jamii kama vile wewe hufai, si ndio? Wanaanza kuona hufai. Kwa mfano, anaweza kusema unamuona mtu fulani yule ni mwizi hatari sana, si ndio? Kwa hiyo ile jamii kwanza inaanza kukutenga, nasema huyu mtu ni mwizi, ni mhalifu, si ndio? Lakini ukija kuangalia uhalisia si kweli, ni chuki tu. Mtu ameamua kutengeneza chuki ili akuondoshe kwenye, akuharibie sifa yako, unaona? Kwa hiyo ni miongoni mwa madhara ya uzalishaji kwa njia ya mitandao. Lakini madhara mengine ni kwamba kuna ile kuondosha ule utu au sifa ya mtu. Tunaona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiwashambulia viongozi. Pengine ndani ya kijiji wewe ni kiongozi fulani, una hadhi yako, unaheshimika.
Ndio.
Lakini unajikuta kwamba kuna mtu anatafuta ni kwa namna gani, pengine mnakaa ugomvi au unaona wewe kwake ni kikwazo, anatengeneza njia kufanya kwamba wewe ile sifa yako ya kiongozi uliyokuwa nayo ndani ya ile jamii au kama ni ndani ya ofisi aiondoshe.
Ndio.
Kwa hiyo anatengeneza propaganda fulani ambayo ile propaganda watu akija kuipata afu wanaanza kujiuliza, huyu kiongozi fulani na jinsi tulivyokuwa tunamuona, au huyu mzee fulani tulivyokuwa unaona ndani ya jamii, kumbe ana mambo ya ajabu ajabu namna hii. Kwa hiyo ule utu wake unaanza kupotea. Unaona, ye mwenyewe anaanza kujihisi kama dunia tena si sehemu rafiki kwake, kutokana na ile status yake, ile hadhi yake aliyokuwa nayo.
Salama. Nayo.
Na inakuja hivyo kwa sababu gani? Inakuwa yeye ni vigumu kwenda kujisafisha kwamba hiki kilichoandikwa si kweli, na kwa sababu wewe unaona kama ni mtu unahisi atakapoenda naye akaandika kwamba hiki kinachozungumzwa si kweli, itaonekana kama anajitetea.
Sio sahihi.
Unaona, kama anajitetea. Kwa hiyo basi unajikuta kwamba ule utu wake unaanza kupotea. Lakini pia madhara ambayo yanaambatana na kitu kama hicho ni yeye mwenyewe kuanza kujitenga kwenye jamii. Nayo ni sehemu ya madhara ambayo yanatokana na uzalishaji wa njia kwa njia ya mitandao.
Ya mitandao.
Wewe ulikuwa pale mtaani kwako unapoishi unajiachia, unakutana na rafiki zako, mnapiga stori na nini, halafu unaingia kwenye hiyo mitandao unakuta kuna sifa ambazo zimeandikwa juu yako. Kwa kile unapopita unahisi kama anakujadili wewe.
Kweli.
Na kweli watu wataanza kukunyoshea kidole, unamwona yule, unamwona yule. Unaona? Kwa hiyo ule utu wako unaanza kukosekana, unaanza kujitenga, unaona? Lakini pia madhara ambayo yanaambatana na hilo ni ile kwamba ufanisi au utendaji kazi wako, kama uko ndani ya ofisi, utendaji wako unaanza kushuka, ye mwenyewe ule kujiamini kunaanza kupotea.
Ndio. Kunapungua.
Yes, kwa sababu binadamu tuna asili ya kuaminiana. Tunajua mtu fulani ni mtu makini, si ndio?
Kweli.
Lakini kila binadamu anajua udhaifu wake.
Udhaifu wake.
Unaweza ukawa makini katika sehemu yako ya kazi, si ndio?
Ndio.
Lakini ukirudi kwenye mtaa wako unapoishi, yani ni mtu ambao mtu akikuona anasema huyu ukimkuta kazini na unavyomuona hapa mitaani ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa
Yani ile personality ya mtu huwa inabadilika kulingana nini na mazingira, lakini halijakuathiri.
na mazingira.
Ila sasa kwa kuwa kuna watu wametengeneza CV mbaya juu yako kupitia mitandao, basi ule ufanisi wako unaanza kupotea. Kama unaingia ofisini unahisi kama wafanyakazi wote wanakujadili wewe. Kama unaingia kwenye sehemu ya kazi wanaanza kuhisi kama wanakujadili wewe. Natoa mfano, labda wewe ni manager katika taasisi fulani, si ndio? Kwa hiyo mishahara ya wafanyakazi inapitia kwako, lakini pia kuna mtu anaziingiza zile pesa, wewe kazi yako ni kuwafikia walengwa, lakini pengine kutokana na changamoto mbalimbali ile ofisi imeshindwa kumudu kulipa wale wafanyakazi, si ndio?
Ndio.
Alafu sasa mtu anaingia kwenye mitandao anaanza kutengeneza skendo kuonesha ni kwa jinsi gani wewe umetumika katika kuhujumu ile pesa ambayo wafanyakazi walikuwa wapate.
Ndio.
Kumbe mwenyewe ulikuwa kwenye harakati kuona kwa namna gani uweze kusaidia watumishi wako kwenye ofisi mambo yao yanaenda vizuri. Kwa hiyo sasa wale ambao hawajui uhalisia wa kile kinachozungumza, kwa sababu unajua kwenye ofisi kuna zile renke, Yes, kwamba mtu fulani si rahisi kukutana na mtu fulani. Kuna watu katikati apite ndio amfikie kiongozi fulani. Sasa kwa kuwa yeye ule mtumishi pengine yuko chini hawezi akakufuata, yeye ataanza kuwabonyeza wenzake. Bana, kumbe huyu mtu tuko naye lakini ana tabia hizi na hizi. Kwa hiyo sasa ile hadhi ya uongozi wako, ule utendaji wako, kila unapokaa unaanza kujiuliza juu ya kile kitu ambacho kimepelekwa kwenye mtandao. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unahama kufikiria hata wale watumishi wako leo kwenye ile ofisi, unaanza kujiuliza jamii kwa ujumla imelipokeaje vipi hili jambo? Kwa sababu kwenye mtandao ni unajikuta uko open. Kila mtu anaweza kaingia, ukaingia kwenye nini, kwenye Twitter unakuta, ukiingia kwenye Instagram unakuta. Na kibaya zaidi ni kwamba watu wanaanza kushare kutokana na ile hadhi uliyokuwa nayo. Kila mtu anataka ajue kiongozi fulani kafanya jambo gani, si ndio?
Kafanya nini? Kweli.
Kwa sasa wewe una ule kujiamini kwenye ofisi kuna hama mpaka unaingia kwenye maisha yako nje ya ofisi. Kwa hiyo unakosa kujiamini, ufanisi
Kupungua.
unaanza kushuka. Unaona?
Ni aina gani ya udhalilishaji katika mitandao umekuwa ukifanyika sana na mmekuwa mkipambana nao
Lugha za matusi ni aina ya uzalishaji ambao umekithiri sana katika nini?
katika mitandao?
Katika mitandao. Kwa sababu mtu anashindwa kukufuata moja kwa moja, anaamua kuandika pale matusi dhidi yako. Na wengine walikuwa wakichukua kwa mfano kwenye, ukiingia kwenye WhatsApp, mtu anaandika maneno kabisa anakugusa Mwajuma, sawa, anakutaja kwa jina, si ndio? Alafu anapiga na short screen anaweka status, si ndio? Kwa sababu ukigusa ukinani pale unajikuta kwamba ile hadhi yako kikweli inazidi kupotea kutokana na yale matusi ambayo yameelekezwa kwenye ule ukurasa au kwenye ule mtandao.
Mtandao.
Unaona? Kwa lugha za matusi zimekuwa ni kubwa sana katika hii mitandao, hasa mitandao ya kijamii Facebook na WhatsApp ndio zimekuwa kubwa sana. Lakini pia kuna masuala ya pornography, hii masuala ya kingono nayo kwa namna moja nyingine ambayo kwamba ni yamekithiri katika mtandao. Tukisema hivyo inawezekana ikawa ni picha, lakini pia yanawezekana ikawa ni maneno ambayo yameandikwa kwa njia za message za kawaida, lakini yanaashiria vitendo vya kingono, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndio maana tumekuwa tumesikia kwa mfano child pornography, si ndio?
Ndio, ndio.
Ni vitu ambavyo vimekithiri sana katika hii mitandao ya kijamii, unaona. Lakini kama sijaenda mbali nitakuwa sijatenda haki kwenye haya madhara ya udhalilishaji kwa njia ya mitandao. Pia huwa yanaenda sambamba na watu kujiua. Watu wanajiua. Mtu anapoona kwamba nilikuwa na heshima yangu, lakini kwa jinsi nilivyo, hafu kwenye jamii kuna mambo kama haya yametokea, anaona njia sahihi ya yeye kuweza kuliepuka ile jambo ni kujitoa uhai, si ndio?
Uhai wake.
Na tumeona kwamba kuna hili swala la privacy. Privacy unaweza kufanya vitu kwako mwenyewe kwa sababu hakuna atakayeviona. Ndio maana ukiingia chumbani unaweza ukavua nguo, ukabadilisha nguo, ukafanya nini, ni privacy, si ndio? Lakini we mwenyewe unajijua, lakini hutaki mtu mwingine afanyaje afahamu. Lakini mtu kwa kutumia aweza kwa kuedit zile picha na vitu vingine, alafu sura, uso alioweka unaona kwamba ni wa kwako, unaona hakuna jinsi ya kulifuta hili jambo. Unafadhaika, unakumbwa na msongo wa mawazo, mwisho wa siku unaona njia sahihi ya kulitatua ni kujiua. Lakini niseme kwangu mimi kama mkuu wa dawati la jinsia na watoto, kujiua si kwamba ni njia sahihi. Kujiua sio njia sahihi.
Sahihi.
Hakuna changamoto ambayo haina ufumbuzi.
Kweli.
Njia ya kwanza wewe mwenyewe ni kulikubali, si ndio? Ili likuwezeshe kutafuta nini, njia gani ambayo unaweza kuitumia ili sasa kujitatua, kulitatua lile tatizo. Kwa hiyo sishauri watu kwamba wanapoona kwamba mambo yamekuwa magumu ujiue, hapana.
Na hapo kwenye kujiua inakuwa inasababishwa na nini? Labda ni afya ya akili inakuwa imekumbwa na mambo mengi, mawazo yanakuwa mengi, au ni nini hasa mpaka ndio kashakumbwa sasa na tatizo, lakini sasa mpaka anafikia kujiua, ni nini hasa kinakuwa kinamkumba mpaka anaona sasa mimi naamua bora nijiue?
Ndio. Yeah. Kujiua hatuwezi kusema kwamba ni afya ya akili, si ndio? Kwa sababu afya ya akili ina mambo mengi. Ni kwamba ni mrundikano wa mawazo ambayo yamekuingia ndani ya kichwa, ikafika kipindi kwamba wewe ukashindwa kuwa na maamuzi sahihi juu ya lile tatizo, si ndio?
Tatizo ulilonalo.
Ndio inapelekea kwamba mtu awaze kufanyaje, kujiua, pengine kutokana na ile hadhi ambayo yeye mwenyewe alikuwa nayo, msongo ule, msongo wa mawazo ambao kwamba kila binadamu huu msongo wa mawazo anakuwa nao, isipokuwa ni kwa namna gani yeye mwenyewe anaweza akakabiliana nao, si ndio?
Msongo.
Ambazo ziko njia mbalimbali ambazo zinaweza kukuepusha au kusaidia kutibu huu msongo wa mawazo.
Mawazo.
Unaona? Unajua wanasema kwamba afya ya akili ni mada pana sana, si ndio?
Kweli.
Lakini kila binadamu tunasema kwamba ana tatizo katika masuala ya kiakili, lakini matatizo haya yanatofautiana na yana level zake.
Yana level zake.
Ya maana mtu kutukana tu kidogo kwa wakati ule akili kama vile inaruka, si ndio?
Kweli.
Lakini kwa baadaye unarudi kwenye hali yako ya kawaida, si ndio?
Ya kawaida.
Kwa ni jambo ambalo linatokea kwa ghafla. Sasa ili mpaka ufike hatua hiyo, ni kwamba pengine lile jambo linajirudia mara kwa mara, si ndio?
Katika mawazo yako.
Ya katika mawazo yako ya.
Aisee, kweli mambo ni mengi na ni mazito. Na je, tukirudi katika makampuni haya ya mitandao ya kijamii, kuna hatua zozote ambazo huwa wanazichukua kwa kushirikiana na nyinyi ili kupambana na hawa watuhumiwa ambao wanatumia mitandao ya kijamii kudhalilisha watu?
Yes. Najua sisi kama jeshi la polisi kwa ujumla tuna wadau wengi. Kwa sababu sisi pekee yetu sisi niseme kwamba hatuwezi, si ndio?
Ndio.
Hatuwezi kutokana kwamba uhalifu unatokea kwa njia tofauti tofauti. Sawa? Kwa hiyo kama uhalifu unatokea kwa njia tofauti tofauti, pia tunahitaji wadau mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia katika kuweza kukabiliana na hawa wahalifu.
Ndio.
Kwa sababu hata anayetoa lugha za matusi kwa njia ya mtandao, anayeeneza picha za ngono na mambo mengine, ni mhalifu kama wahalifu mengine, si ndio?
Wengine.
Na kazi za polisi ili tuweze kufanikisha kuwapata wahalifu ni kupitia upelelezi, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano mtu ametuma message, si ndio, ambayo ni message chafu, mimi ile message siwezi kuiona, si ndio? Atajua aliyepokea na aliyetuma, si ndio?
Ndio.
Sasa napokwenda kupeleleza, naweza nikajikuta kwamba aliyetuma message tayari baada ya kuituma amefuta, sawa? Pengine hata yule aliyetumiwa kwa kuona kwamba ile jambo linamuumiza nafsi yake akaamua kufuta, lakini mwisho wa siku anaweza kafika kituo cha polisi kwenda kufanyaje?
Kuripoti.
Kulalamika kwamba nimefanyiwa kitu hicho. Kwa sasa si kama jeshi la polisi tunafanyaje? Ni lazima tuwe na mahusiano na watu wenye hizo kampuni, kwa mfano kampuni za simu, si ndio? Ili kuweza kupata ushahidi juu ya kile ambacho kimelalamikiwa, si ndio?
Imefanyika.
Kwa hiyo wanatupa ushirikiano mkubwa. Lakini pia tukiangalia kwamba kuna hii sheria nini ya mitandao, sheria namba 14 ya mwaka 2015, sawa?
15.
Manake hata upelelezi wake ni lazima upitie masuala ya cyber. Kwa hiyo ni lazima haya makampuni ambayo yanamiliki mitandao ni lazima yatupe support ili kuweza kujua ili kosa limetendeka katika njia gani. Sawa? Ya, kwa hiyo niseme kwamba tunashirikiana nao hasa katika masuala ya kiupelelezi. Wewe unaweza kufuta message, lakini kwenye mfumo ile message itakuwepo. Ile picha unaweza kufuta, lakini wao kule watakuwa nayo.
Watakuwa nayo.
Na si kwamba kila mtu ana uwezo wa kutoka akaenda kwenye kampuni au nani ya huo mtandao akasema kwamba nipe kitu fulani. Hapana, nao wana sheria za kimitandao ambazo zinawaongoza. Nimezungumza swala la privacy, si ndio?
Ndio.
Mawasiliano yako unayotuma kwenda na mtu kwa mtu mwingine ni siri yako na yule anapokea.
si ndio? Kwa hata naamini kwamba hata wale wenye yale makampuni wana sheria ambazo zimewabana, usitoe taarifa ya mtu pasipo ridhaa yako, pasipo kufata sheria ambazo umepewa, si ndio? Kwa hiyo na sisi lazima kuna taratibu tunapoenda kufata zile taarifa, lazima tutumie, kuna taratibu za kisheria tuzifuate ili kuweza kufanyaje, kupata ule ushahidi ambao tunafanyaje, tunauhitaji.
Tangu sheria hii itungwe mwaka 2015 imesaidia kiasi gani kupunguza uhalifu au udhalilishaji mitandaoni?
Ya jibu la moja kwa moja siwezi kukupa, sina data kamili, lakini niseme kwamba imesaidia kwa kiwango kikubwa sana. Sawa? Kwa mfano mtu angalie, zamani tulikuwa tuna kama kile kipindi wanafunzi wanafanya mitihani, si ndio? Mitihani ilikuwa inavuja sana, si ndio? Mtu yuko hapa anatuma, pengine amepata nani kwamba kuna swali fulani iko kwenye mtihani, kwa anaweza kutuma moja kwa moja kwenda sehemu nyingine, si ndio?
Sehemu nyingine.
Lakini kwa sasa hivi watu wameanza kufahamu, wamekuwa na woga, si ndio? Kwa hiyo makosa kwa namna moja au nyingine yanapungua, lakini siwezi kukupa data kamili kwamba yamepungua kwa kiasi gani. Hapana.
Hawa wanayefanya makosa ya udhalilishaji mitandaoni kwa sasa tunaona wanafikia hadi hatua ya kuwagusa viongozi.
Ndio.
Kama jeshi la polisi mmechukua hatua gani labda ya kuweza kudhibiti? Maana kuchafuliwa kiongozi ni jambo kubwa, na kama ulivyoeleza kwamba anapochafuliwa kiongozi anakuwa anavuliwa ule utu na uthamani mbele ya jamii, na hata unakuta jamii nyingine inakuwa haimheshimu kutokana na kile kitu ambacho amefanyiwa.
Yeah. Ndio. Hatua ambazo zimechukuliwa, kwanza niseme kwamba kwanza kuna changamoto. Kuna changamoto kwa sababu jeshi la polisi mara nyingi tunashughulika na mbali na kutoa elimu, tunatoa elimu kwa njia kama hizi, tuko kwenye vituo vya televisheni tunatoa elimu, lakini tunafika kwenye redio mbalimbali tunatoa elimu, lakini tumeshuka mpaka kwenye ngazi za vijiji tunatoa nini? Elimu juu ya haya masuala ya udhalilishaji kwa njia ya mitandao, si ndio? Hiyo ni njia ambazo tunazitumia, lakini changamoto imekuwepo, sawa, kwa sababu tukiachana masuala ya kutoa elimu, si ndio, ambayo kila mmoja ambaye atafika au atapata ile taarifa kama hivi kwa njia ya television, kuna nani ambazo zinafanya nini, kuna tunapokea zile kesi ambazo zinakuja kuripotiwa vituoni au zinakuja kuripotiwa kwenye madawati ya jinsia na watoto, sawa.
Watoto.
Kwa hiyo mara nyingi unajikuta kwamba mtu hajui ni kwa namna gani anaweza kumchukulia hatua mtu ambaye atakuwa amemdhalilisha au amemfanyia ukatili kwa njia ya mtandao, si ndio?
Ndio.
Kwa sasa kama jeshi la polisi tunapata changamoto kufuatilia kesi ambayo haijafanyaje, haijaripotiwa, si ndio?
Haijaripotiwa.
Lakini inaporipotiwa manake tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba tunaweza tukampata yule mtuhumiwa ambaye amefanya. Lakini na nini nyingine harakati ambazo zimefanyika katika kuhakikisha kwamba tunapambana na uzalishaji wa njia za mitandao. Jeshi la polisi lina kitengo ambacho ni cha cyber, si ndio? Ambacho kina wataalamu ambao wamejikita katika upelelezi wa njia za mitandao. Changamoto inapokuja ni kwamba je, watu wanafika kuripoti? Unaona? Kwa sababu tumeona kwa sasa hivi kuna simu nyingi zinaibiwa, si ndio? Kwa wanakuja pale, wapo wataalamu wa masuala ya cyber, wanaanza kufuatilia. Na kweli tumekuwa tukifanikisha simu nyingi na watu sasa hivi wameelimika na wana hizi simu za smartphone ambazo wameziseti. Kwa hiyo mtu ni rahisi kumfuatilia mpaka ukajua kwamba huyu mtu yuko sehemu gani. Lakini shida ni kwamba je, watu wanakuja kuripoti? Ni wachache ambao wanakuja kuripoti. Na changamoto nyingine ambayo umekuja kuiona ni kwamba mtu anafanyiwa uzalishaji kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Kwa anaona njia nyingine yeye ya kutatua lile tatizo na yeye ni kurudi kule kule kwenye mtandao.
Kurudisha.
Sawa? Kitu ambacho wakati mwingine kinazidi kumuongezea ile nini, ile tatizo linazidi kukua, si ndio?
Kukua.
Kwa sababu mtu amekutumia message chafu yuko Arusha, si ndio? Na wewe unaanza kujibiza naye yuko hapa Zanzibar, si ndio?
Zanzibar.
Kwa hapo utakuja fanyaje? Hujatatua tatizo, si ndio? Isipokuwa kwamba utazidi kuweka hata vitu vingine ambavyo vimejificha, utazidi kuviweka wazi. Kwa hiyo si vizuri kwamba ukaenda kutafuta suluhu tena kwenye ule ule mtandao. Fika kwenye vyombo vya sheria, eleza tatizo lako, uone ni kwa namna gani unaweza wakakusaidia. Kwa hiyo mbali kwamba tuna hivyo vitengo vya cyber, tunatoa elimu, lakini bado kumekuwa na changamoto za watu kwenda kuripoti ili tuweze kufanya ufuatiliaji.
Wanaofanya udhalilishaji wa mitandao wengi inaonyesha ni vijana, na vijana wengi sasa hivi ndio wamejikita katika matumizi ya kimtandao.
Ndio.
Labda utoe wito kwa vijana juu ya matumizi ya mitandao.
Wito ambao unaotoa kwa vijana lakini kwa jamii kwa ujumla ni kwamba hii mitandao tumeletewa kwa nia nzuri, ni sehemu ya mawasiliano, si ndio? Sasa hivi dunia ni kijiji, kwa hiyo hakuna namna ya kuepuka sasa hivi mtandao. Lakini tutambue kwamba mbali na kuwepo kwa mitandao na tumeruhusiwa kuitumia, tuamini kwamba hata hii mitandao kuna sheria ambazo zimeweka katika kutoa ni kwa namna gani wewe unaweza kuutumia ule mtandao. Usiutumie vile unavyotaka, tumia vile ambavyo sheria inataka. Kwa sababu wengi ndio wanafanya eza kwa sababu eza hajui au anajua ufuatiliaji wa kile anachokifanya ni mgumu, si ndio? Kwa hiyo ni kwa jamii kwa ujumla, mbali kwamba watumiaji wakubwa hasa kwenye vitendo vya uzalishaji ni vijana, si ndio? Lakini unajua kwamba kuna sheria ambazo zipo na endapo utakuja kushtakiwa na adhabu zake ni kubwa, sawa. Kwa mfano tunaona ukiingia kwenye ile sheria ya mtandao, sheria namba 14 ya mwaka 2015, si ndio? Kama sijakosea kifungu namba 24, si ndio? Kimetoa adhabu kwa mtu ambaye anafanya ule uzalishaji kwa njia ya mtandao, ambayo utajikuta kwamba adhabu yake ni kufungwa miaka 3, si ndio?
Mtandao.
Miaka 3 au faini isiyopungua milioni 5, si ndio? Sasa jiulize, pengine kitu ulichokifanya pengine ulikuwa unaona kama ni zihaka tu unaifanya, lakini unakuja kukutana na rungu la kisheria, miaka 3 miwili gerezani, faini ya shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja.
Tano. Kwa pamoja.
Ni kwa namna gani uone kwamba kumbe tuna haja ya kujua kwamba kuna sheria ambazo zinaongoza matumizi ya mitandao. Tusijione kwamba na WhatsApp yako uko Twitter nini na nini, ukajiona kwamba uko huru, unaweza kutumia unavyotaka wewe. Tumia vile sheria inavyotaka, sio unavyotaka wewe.
Mimi niseme karibu sana studio kwetu kwa ajili ya kujifunza zaidi na zaidi, maana jeshi la polisi sio kwa ajili tu ya uhalifu, bali ni kwa ajili pia ya kufundisha jamii juu ya mambo mbalimbali.
Haya, nashukuru sana pia na mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha katika dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja. Lakini hata kama hujafika katika mkoa wa Kusini Unguja, sasa hivi karibia vituo vingi vya jeshi la polisi vina madawati ya jinsia na watoto. Lakini pia tuhamasishe wananchi kuona umuhimu wa uwepo wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto.
Watoto.
Tuone kwa namna gani tunaweza kushirikiana vyombo vya habari na jamii kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama, watoto, mama na familia wanakuwa salama. Tuhakikishe kwamba ifike kipindi tuseme kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia sasa basi, ikiwa tutaungana kwa pamoja.
Basi.
Shukuru sana.
Asante sana. Na mtazamaji, na huo ni mwisho wa kipindi cha Polisi Wetu. Ulikuwa nami Nuru Mangi, lakini hapa studioni kwangu nilikuwa nipo na Inspector Vincent Innocent. Huyu ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto kutoka mkoa wa Kusini Unguja. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Niseme asante, naendelea kutazama Alfatah TV kwa vipindi vingine vijavyo.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.